Worthy. You're worthy of this worship, Jesus. Thank you, Lord.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
You can clap a hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
You can give God praise.
Unaweza kumpa Mungu sifa.
It is true.
Ni kweli
Jehovah Word is might to save.
Mungu neno ana uweza wa kuokoa.
He is might to create.
Ni mwenye uweza kuumba.
He was there before the throne.
Alikuwepo kabla ya kiti chake cha enzi.
He's the one he made the throne.
Ndiye aliyekitengeneza kiti cha enzi.
And he's the one seated in this throne.
Na ndiye ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi.
He's the creator of heaven and earth.
Ndio muumbaji wa mbingu na nchi.
He's the ruler of heaven and earth.
Ni mtawala mbinguni na duniani.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
So I'm happy to see you in the house of God.
Kwa ninafurahi kukuona sasa.
I'm very happy because me and you, we are the family of God.
Nina furaha sana kwa sababu mimi na wewe sisi ni familia ya Mungu.
We are the family of God.
Ni familia ya Mungu.
We become the family of God through Jesus Christ.
Tumefanyika familia ya Mungu kupitia Yesu Kristo.
So I'm happy to see you being together in the house of God.
Kwa nina furaha kukuona kuwa pamoja katika nyumba ya Mungu.
Yes, you can have your best seat.
Ndiyo, unaweza kuketi kwenye kiti chako kilicho bora.
Our life is very beautiful life
Maisha yetu ni maisha mazuri sana
if we keep trusting God.
kama tutaendelea kumwamini Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
No matter challenge, pain, any circumstance, and everything we are going through
Haijalishi changamoto, maumivu na hali zote, na kila tunachopitia
is for the purpose.
ni kwa kusudi.
Nothing is new before God.
Hakuna kilicho kipya mbele za Mungu.
God knows our journey.
Mungu anaijua safari yetu.
When something bad happens in your life,
Pale kitu kibaya kinatokea kwenye maisha yako, usimlalamikie Mungu.
don't complain God. You should not complain God.
Usimlalamikie Mungu.
Why?
Kwa nini?
We are going through something or through challenge for the reason.
Tunapitia hali fulani ama kupitia changamoto kwa sababu,
And our challenge
na changamoto zetu
cannot destroy our future.
haziwezi kuharibu hatima zetu.
Our future still there,
Kesho yetu ama hatima zetu ziko pale.
no matter what comes around.
Haijalishi nini kitakachotokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
As you know, all of us, we know
Kama unafahamu kwamba wote tunafahamu
where we are coming from and the challenge that we went through.
wapi tulikotokea na changamoto ambazo tulipitia,
But now we are in the house of God.
lakini sasa tuko kwenye nyumba ya Mungu.
So we are still moving forward.
Kwa hiyo bado tunasonga mbele.
No matter how many things will come in front of us.
Haijalishi vitu vingapi vitakuja mbele yetu,
But what I believe,
lakini ninachokiamini,
our future is bright.
hatima zetu ni angavu.
And if God is said you will be,
Na kama Mungu amesema utakuwa, utakuwa tu.
you will be. No matter what happens.
Haijalishi nini itatokea.
No matter which kind of battle you will go through.
Haijalishi vita gani utakavyopitia,
But the plan of God, it is a final plan.
lakini mpango wa Mungu ndio mpango wa mwisho.
The voice of God is a final voice.
Sauti ya Mungu ndio sauti ya mwisho, na neno la Mungu
And the word of God, it is the final word.
ndio neno la mwisho.
If God say yes, nobody can say no.
Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana.
No matter how do you look now.
Haijalishi unaonekana vipi kwa sasa.
So don't look your past.
Kwa usiangalie jana yako ama iliyopita.
Keep trusting in him
Endelea kumwamini yeye
and move forward.
na usonge mbele.
You know, sometimes in our life,
Unajua wakati mwingine kwenye maisha yetu
there are some people, they left us because maybe of our weakness or our problems
kuna baadhi ya watu walituacha kwa sababu labda udhaifu wetu ama matatizo yetu
or our emptiness.
ama kutokuwa nacho kitu chochote.
They left us.
Walituacha.
We are not looking good.
Hatukuonekana vizuri.
But now, we are good before God.
Lakini sasa ni wazuri mbele za Mungu.
Now we are good before God.
Sasa tuko vizuri mbele za Mungu.
So don't think about past.
Kwa usifikirie yaliyopita.
Yesterday is already gone.
Jana imekwisha kupita na siku mpya inakuja.
And a new day is coming. So we are not living yesterday.
Kwa hatuishi jana.
We are living today.
Tunaishi leo.
We should not think why this thing happened last year.
Tusifikiri kwamba kwa nini ilitokea mwaka uliopita?
Why this happened?
Kwa nini imetokea?
Which kind of the wrong I did before God?
Makosa gani nilifanya mbele za Mungu?
If God, He said you will go through this,
Kama Mungu amesema utapitia hiki,
there is no way you can escape.
hakuna namna ukakwepa.
And nothing is new before God.
Na hakuna kilicho kipya mbele za Mungu.
He knows our beginning.
Anajua mwanzo wetu na anaujua mwisho wetu.
He knows our end. So nothing new.
Kwa hakuna kilicho kipya.
Just be happy every day.
Wewe uwe na furaha tu kila siku.
Keep being happy.
Endelea kuwa na furaha.
And don't allow anything to make you to live the unhappy life.
Na usiruhusu kitu chochote kikufanya uishi maisha yasiyokuwa na furaha.
Because the God whom we serve is a great God.
Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mkubwa.
What God says about you matters.
Mungu anachokisema kwa habari yako, hicho ndicho kinachojalisha zaidi.
Not about people.
Usiangalie kwa habari ya watu.
People, they may criticize you.
Watu wanaweza wakasema kinyume na wewe.
They may speak whatever they speak.
Wanaweza kusema chochote wanaweza kusema.
But God already speaking good in our life.
Lakini Mungu wakati wote anatamka mema kwenye maisha yetu.
That's why we are here today.
Ndio maana tuko hapa siku ya leo.
God's mind is not a human mind.
Ufahamu wa Mungu sio ufahamu wa mwanadamu.
And God's eye is not a human eyes.
Na macho ya Mungu sio macho ya mwanadamu.
And God thinking about your life is not a human thinking about our life.
Na fikra za Mungu anazofikiria kwa habari ya maisha yetu sio fikra za mwanadamu anazofikiri kwa habari ya maisha yetu.
Always God's eyes.
Wakati wote macho ya Mungu ni macho yaliyo mema kwa habari ya hatima zetu.
It's a good eyes for our destiny. God thinking
Fikra za Mungu
is good for our destiny.
ni njema kwa ajili ya hatima zetu.
And always his love is the permanent love to our life.
Na wakati wote upendo wake ni wa kudumu kwa habari ya maisha yetu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.